Ndugu zangu wana Makongolosi na Wanachunya, tumepokea taarifa ya kifo cha ndugu yetu Michael kwa masikitiko makubwa sana. Kifo kilichotushtua, kifo kilichojaa mateso, kifo kinachoshindwa kuelezeka kwa namna yoyote ile. Ukianza kuelezea aina ya kifo hiki, neno ambalo linaweza kutupa faraja ni kumtanguliza Mungu mbele. Na yale yote ambayo yanafanywa kama ambavyo baba mchungaji amesema hapa kwa sirini, hayawezi kupata nafasi ndani ya wilaya yetu ya Chunya. Kama mnavyofahamu, Chunya ni tulivu, Chunya ni salama. Hivyo watu wachache wasije kuharibu sifa nzuri na amani tulionayo ndani ya wilaya yetu ya Chunya. Leo Michael amekatizwa ndoto zake. Mke anamlilia, wazazi wanamlilia, wafanyakazi wenzao wanamlilia, chama kinamlilia, na wana Makongolosi na Wanachunya wote tunamlilia. Lakini kwa ajili ya watu wachache wenye tamaa zao, ambazo hizo tamaa zao mwisho wa siku zitakuwa ni laana badala ya kuwa baraka. Chunya tumejaliwa na fursa ambazo baraka Mwenyezi Mungu ametupatia. Hivyo tumekuwa tunapokea wageni wengi wanaokuja Chunya, na wageni hawa ndio wanaotuletea haya ambayo tunayaona. Na baba mchungaji amesema hata ukifanya kwa sirini, Mungu aliyejua na kuona. Na mimi niwaambieni, haya yamefanyika kwa sirini, lakini Mungu aliyejua amewaona, amewaumbua na wamekamatwa. Kwamba mtu yoyote atakayeingia Chunya kwa namna yoyote, kwa njia ya siri, kwa kufanya uovu, hawezi kutoka salama. Tunalipongeza jeshi letu, limefanya kazi kubwa, na tunazidi kuliomba lifanye kazi kubwa zaidi kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Wanachunya na Watanzania kwa ujumla iendelee kuwa salama, iendelee kuwa sehemu nzuri ya kuishi na kujitafutia riziki yake. Niwaombe Wanachunya na wana Makongolosi, kipindi hiki cha msiba huu tuendelee kuwa watulivu. Tuendelee kuwa watulivu kwa sababu serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan iko kazini usiku na mchana. Na niwahakikishieni Chunya itaendelea kuwa salama. Michael anapokuwa amelala, tuna mengi ya kujifunza juu ya msiba wake, hata namna ambavyo wananchi wamejitokeza. Mimi na wewe tujitafakari, siku tutapokuwa tumemaliza safari yetu duniani, je, watu watakuja kutukimbilia na kusindikiza kama tunavyomsindikiza Michael? Hii maana yake na ishara kwamba Michael alikuwa anaishi vizuri kwenye jamii tuliyokuwa nayo. Michael alikuwa kiongozi wa kwaya ya Agano, alikuwa anaitumikia kanisa, amepanda mbegu mema kanisani mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Michael alikuwa kiongozi kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Lakini baba yake pia ni kiongozi aliyochaguliwa juzi kwenye kitongoji. Manake wao ni familia ya viongozi. Hivyo kwa pamoja, kama serikali tumepata pigo, kama chama tumepata pigo, jamii imepata pigo, lakini kubwa zaidi familia na mke wamepata pigo kubwa zaidi. Tunaendelea kutoa pole kwa wanafamilia, tunaendelea kutoa pole kwenye jamii ya Wanachunya, tunatoa pole kwa kanisa. Mungu awabariki na tuko pamoja na nyinyi. Poleni sana.